Kinachowafanya kulialia nini haswa kwenye huu mji?
We Hamisi, ni lini, saa ngapi, dakika ngapi nilikuja nikakwambia hapa mimi nakuja kuchoma nyumba yako?
Wewe na mwenzako Masanja ndio mmesababisha haya.
Yapi hayo?
Kwani ni uongo Ngobeko? Au tulianzishe?
Kwa hiyo ndicho kilichotuleta. Alafu tokea kule unanisumbua sana. Masanja atakufanya kitu kibaya.
Msiogope, mimi ni mtu mwema kwenu.
Wewe ni nani?
Ngobeko, kunifahamu haiwezi kukusaidia chochote. Masanja, Hamisi na Asha sio watu wabaya. Nadhani hata wewe ungemwona mtoto amepotea, sidhani kama ungemwacha, lazima ungemsaidia.
Lakini huyo sio mtoto wa kawaida. Tangu afika hapa kijijini mambo yamezidi kuwa magumu. Mvua hainyeshi, mifugo yetu inakufa ovyo.
Najua, ila kila kitu huwa kinakuja na kusudi lake. Hamisi, kulikoni? Naona mmekaa na huzuni. Asha namuona analia.
Nimefika nyumbani, nimemkuta mke wangu akilia. Kumuuliza amesema kwamba mtoto katoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Hawa ni waongo, kwa sababu wamesikia tunakuja kuchoma nyumba, ndio maana wameamua kusema mtoto hayupo. Sisi sio watoto wadogo.
Huyo mtoto atakuwa ndani, acha kutudanganya Hamisi.
Naomba mnisikilize. Hamisi na Asha hawana makosa yoyote. Kwanza naomba muwape hongera. Wameonyesha moyo wenye huruma na wenye kusaidia. Japokuwa wamekutana na misukosuko mingi sana kutokana na huyu mtoto, lakini hawakukata tamaa. Naomba mnisamehe mimi. Rahma, Nirham na mtoto wote wamerudi kuzimu. Mimi ndio niliyesababisha hawa watu kushuka hapa duniani.
Umesababisha kivipi?
Mimi ndiye mlinzi wa mlango wa kuzimu. Nilisahau kufunga mlango na ndiyo sababu Nilham, Rahma na mtoto kuja hapa duniani. Hivyo basi nimeshawarudisha kuzimu na mlango nimeshaufunga. Ila Asha, ndani yako kuna mwanga wa nuru. Najua baadaye itakuja kuwa kwako shida kidogo. Rahma atarudi kwa ajili yako. Kuanzia sasa mtaishi kwa raha, amani na upendo kama mlivyokuwa mkiishi zamani.